Baada ya dawati la michezo la Channel 10 kutembelea kambi ya mazoezi ya bondia Mohamed Matumla anayejiandaa na pambano la Februari 5 litakalopigwa katika uwanja wa ndani wa Taifa dhidi ya bondia Mfaume Mfaume, hii leo imetembelea kambi pinzani na kujionea maandalizi kuelekea siku hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine imezungumza na bondia huyo.
Bondia Mfaume Mfaume ambaye ameendelea na mazoezi makali katika kambi yake ya Mabibo Dar es Salaam itwayo Narcos Camp, licha ya kuelezea mazoezi anayofanya chini ya kocha wake Ramaja, ameweka wazi kuwa amejipanga kuondoa ufalme aliodai unatajwa na familia ya Matumla katika masumbwi nchini. Bondia huyo pia ameungana na mwalimu wake kuwaalika mashabiki wao kujitokeza siku hiyo, kwani wanataraji ushindi kwa kuwa tayari wamekwisha jihadhari na mpinzani wao ambaye ana rekodi pana katika mapambano aliyowahi kushiriki.
Kutokana nimetrain vizuri nikiwa na timu yangu Narcos Camp pamoja na Skandaga nikiwa na kocha wangu Ramaja Ramadhani Wadi, nimejiandaa vizuri. Na mimi siongei kwa sababu wao kwao maneno, sisi kwetu kazi.
Ni bondia mzuri wa kitambo na Mfaume ni bondia chipukizi anayekuja naye ni mzuri zaidi. Kwa hiyo watu waje kuangalia pambano la ngumi ambalo nafikiri halijawahi kutokea katika Tanzania hii.
Akizungumza na Channel 10 jana katika kambi yake ya mazoezi, Mohamed Matumla alijinasibu kuibuka na ushindi dhidi ya Mfaume. Haya hapa ndio alikuwa maneno yake.
Mtoto wa Manzese yule Mfaume Mfaume anaongea sana, afu kwangu mimi mtoto mdogo sana, afu Bishop Blazamen. Nachoomba mimi siku hiyo waje kwa wingi, waje kuona anavyomchapa, anavyompiga kipigo cha kitakatifu.